Mtu amalizi boma. Ah, ngoja nimcheki ufundi. Haiwezekani miaka 3 zote mtu amalizi boma. Fundi wana shida hao. Hey. Ah, sasa umesikia? Yaani leo siko sawa unavyodhani. Hebu njoo kwenye hili jengo nilokukabidhi hapa, uje moja kwa moja, maana naona nyumba yangu hii tangu nikupatie haujaimaliza mpaka saa hizi. Hebu njoo kwanza hapa, kuna shida moja. Njoo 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 chapu. Eh, we njoo tu. Natakiwa niambie jengo halijaisha kwa nini hili? Miaka 3 zote cheki mpaka hizi zinaisha hizi. Ah. Unaweza ukanielezea shida ya hapa kufikia hadi leo jengo langu halijakamilika?
Ya, naweza nikakuelezea bosi.
Hebu naomba uniambie, kwa sababu ulikuwa ukinipigia simu kuna kenchi zimekosekana, hela ya kenchi natuma, mara sijui gari imepata hitilafu gani walobeba. Kwa hiyo na mimi nikawa nahitaji nyumba yangu ikamilike kwa wakati. Hebu naomba uniambie ni kitu gani kilichosababisha hadi nyumba yangu saizi iko hivi?
Kwanza bosi, nikuombe samahani, kuna vitu fulani viliingiliana kwenye familia yangu bosi, nikashindwa nifanye nini, nikashughulikia kwanza mambo ya familia, yakiisha niendelee na ujenzi wako.
Hivi unajitambua kweli? Unajielewa unachokizungumza? Familia yako na jengo langu linahusiana nini? Kwa sababu wewe uliniambia na ukanihakikishia kama kuna shida hizo za familia yako ungenijengea kwanza nyumba yangu ndio ungeendelea na majukumu. Kwani wewe usiniambia una vijana?
Ndio maana nikatanguliza samahani bosi, nipe nafasi ya mwisho.
Unirudishie gharama zangu nitafute fundi mwingine. Inavyoonekana wewe umeshindwa kazi. Miaka 3 jengo liko hivi mpaka frame zimeanza kubomoka bomoka hivyo, zimebunguliwa. Wewe upo tu umetulia. Sasa wewe unaonekana wewe kazi huwezi wewe. Inaonekana wewe engineer ile, wewe ni dalali wewe. Sasa sikiliza, twende. Twende kabisa. Wewe unadharau kabisa wewe.